Shukuru Mungu kwamba niko hivi nilivyo, niko hai, alafu tuko pamoja tena kanisani, tuko pamoja tena kanisani. Lakini hakuna linalo nikuta ambalo ni la ajabu sana kunikuta. Jana mmoja askari aliyekuwa ananihoji akauliza swali moja, akasema, mchungaji, hivi unahisi kwa nini matukio yote haya? Nikamwambia yalichelewa sana kunikuta, ilikuwa yanikute hata kabla ya mwaka 2005, ilikuwa nikutwe na mazingira kama haya yanayonikuta, lakini hasa miaka ya 2011, 12, 13. Sikumwambia mengi, lakini kitendo cha kwamba nilienda kuhubiri Radio Baraka wakanifukuza, nikahubiri Radio Ushindi wakanifukuza. Chuki ya wahubiri na kuniona ni mtu nayestahili kufungwa ama kuuawa, yenyewe ilianza tangu nianze kuokoka, tangu mwaka 2001. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ubaya nilikuwa nauita ubaya, uonevu nilikuwa nauita uonevu. Sasa hicho kilipelekea chuki za mara kwa mara. Kana mkumbusha RCO jambo moja, nikasema hawa wachungaji kusema mimi naikashifu Biblia ama ni adui wa Biblia hawajaanza leo. Nikasema katika moja ya ushauri ambao naamini Kikwete aliutumia walipoanza kusema Wakristo tunatakiwa tuchinje wenyewe, kulitokea vita sana kanda ya ziwa kule. Walisema Wakristo lazima tuanze kuchinja wenyewe kwa sababu Waislamu wanachinja kuelekea kibla. Ngoja napofafanua hapa niwaongezee kuwakwaza, kwa sababu mimi siogopi kukukwaza ikiwa kile ninachokifanya ni sahihi. Biblia inasema kwamba Yesu ni jiwe likwazalo, ambaye likimwangukia ambaye alisimama eneo lisilotakiwa linamsaga tiki tiki, lakini mtu mwingine akipita vibaya hujikwaa. Kwa hiyo hebu ngoja niwaongezee kuwakwaza, wafahamu kwamba katika moja ya ushauri ambao Kikwete aliutumia kuwatuliza walipoanza kusema mpaka kieleweke, tutauana, tutafanya vurugu za kila namna, lazima Wakristo wenyewe tuwe tunachinja. Wakati ule amenifukuza Radio Baraka, nilijaribu kwenda kuomba kipindi Radio Baraka. Nilijaribu kwenda kuomba kipindi Radio Baraka ili nifafanue hilo jambo. Radio Baraka hawakunipa kipindi cha kuongea. Mwisho wa siku nikaongea katika mahubiri ya kawaida, nikarekodi. Wakati wa YouTube zilikuwa hazijaenea sana, lakini wakawepo watu wawili watatu wakachukua yale mahubiri, kwa sababu pia baadhi ya wahubiri niliwaambia pembeni. Sasa kwamba Kikwete haikumfikia, ilimfikia, lakini moja ya kitu kilichotengua nguvu ile hoja, mimi niliwaambia kama hivi wanavyosema unaikashifu Biblia. Niliwaambia mimi ni Mkristo, mimi natumia Biblia, lakini mimi nafahamu kwamba kwa Uislamu huku Nako imani yao ilishavamiwa na wazungu, walishaingia na kwenyewe wamejichomeka, lakini kwenye eneo la kuchinja hilo wenzetu bado ni waaminifu kuliko wanaoitwa Wakristo. Nikasema mimi ni Mkristo, mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri. Mimi ng'ombe wangu mimi alikufa nyumbani. Kaka yangu ambaye ni Mpentekosti, kanisa liko pua na mdomo mita 20-30, kanisa la PCG la Pentekosti lilipo na nyumbani petu, pua na mdomo. Ng'ombe wangu mimi alikufa. Mwenye ng'ombe nilisema azikwe. Kaka yangu ambaye anasali Pentekosti, Pentekosti iko hapo jirani, mchungaji wanaitana na mama yuko jirani. Mchungaji aliona kaka yangu yule ng'ombe kamchinja, kamkatakata, kaanza kubadilishana na ndizi, kaanza kuwauzia watu. Nikasema yule ng'ombe alikuwa wangu mimi pale KK. Mimi mwenye ng'ombe nilisema azikwe, lakini mchungaji wa Kipentekoste alikuwa anaona yule ng'ombe anagawanywa. Kazi ya mchungaji kama ndo angejua ni wema, kwa sababu anafahamu nyumbani petu mama yangu anasali kanisa lao, anasali kanisa hilo hilo, huyo kaka anasali kanisa hilo hilo, yule ng'ombe anagawanywa pale. Yule mchungaji angeenda kusema, jamani, kwa imani yetu huyu ng'ombe tumesikia amekufa, kwa imani yetu hapana. Mchungaji kimya, na wale wakagawa, wakachukua zile fedha, na kwa vyovyote vile mchungaji alichukua fungu la 10 pale, alichukua sadaka pale. Mimi walipoleta zile pesa kwamba tuliuza, mimi niliwaambia hizo pesa sizijui. Kwa kawaida kwa kwetu kule kijijini hakuna ng'ombe mimi ambaye nimewahi kuona ametupwa, na wote ni ng'ombe wa wanaoitwa wa Wakristo. Kwa hiyo sisi wenzetu hawa ni waaminifu kidogo kwenye eneo la kuchinja. Sisi tukisema tuanze tudai haki ya kuchinja, tutaanza kula vibudu vingi, kwa sababu kwenye ile eneo Mkristo anayeweza kutupa ng'ombe, anaweza kutupa ng'ombe sijui huko kwingine. Kwa sababu mimi aliponiuliza tu ng'ombe huko alikuwa anazaa sio amekufa sio nini, nikasema zikeni. Kwa hiyo kwamba wameuza mimi sikujua, sababu nilisikia zikeni na nikajua ni Wanyakyusa sema bosi baba, nikajua Wapentekoste hao wameshanielewa, wamezika, wakauza, wakaniletea hela sio 200 na ngapi, nazo wamekuja kunitegatega nazo, asipokubali tu tunazikula zote. Nikasema yani hizi wala msipate shida kwenye hii pesa, sitachukua hata 100, gawanyeni wenyewe. Nikasema Wakristo tukisema tung'ang'anie kuchinja, sisi jamii itaanza kula vibudu vingi, ili eneo sisi hatujafuzu. Turudi sasa kwenye madai yenu, enyi wachungaji, munasema Waislamu wanachinja kuelekea kibla, na kuna maneno ya Kiislamu pale wanasema sema. Tuanze kwenye Biblia hiyo hiyo ambayo mnaniona mimi ni adui wa hiyo Biblia. Tunaanza kwenye Biblia. Biblia inasema kila kiuzwacho sokoni nunueni na kuleni bila kuuliza uliza. Biblia inataka ununue bila kuuliza uliza viuzwavyo masokoni. Hilo ni moja. Jambo la pili, twende tufanye, Waislamu wanachinja wanaelekea kibla. Kuna maneno ya Kiislamu wanatamka. Tumeshafika hapa Tanzania sasa kwamba duka la Muislamu sitaingia.
Kwa sababu Muislamu anapofungua duka, ulishamuuliza naelekea wapi?
Kibla.
Hujawahi kujua Muislamu anapofungua duka lake, anapouza duka, kwa vyovyote vile itakuwa na kuna maneno anayosema ya Kiislamu, kuna maneno na dua anayotamka kwa habari ya duka lake, biashara yake. Niliwaambia vitambaa hivi vingi vinatoka nchi za Kiarabu, vinatoka nchi za Kiarabu. Saa wanapochakata, wanapovitengeneza, tumeshajua wanaelekea macho wapi. Na ni kweli hata nyie Wakristo amuombe, amtamke maneno ya dua juu ya biashara zenu, juu ya kazi zenu, kwamba Mungu funika, neema yako ifunike, mkono wako ufunike. Nikasema hivi, mnachojua ni shida ni kuchinja tu. Tukiweza kila mtu achinje sawa na dini yake, tayari tutaanza kila mtu anunue sawa na dini yake. Tanzania tutakuwa tumeiharibu. Huo ni mmoja ya ushauri ambao kiongozi fulani aliyekuwa jirani sana na Kikwete wakati ule alisema tutatumia ushauri huu, maneno haya, kuwaelimisha hawa. Mimi niliwaambia tangu wakati ule, nikasema hapa kuna mtu anatugombanisha kipumbavu. Hapa kuna mtu kaingiza mkono wake kutaka Tanzania tugombane, kutaka Tanzania tuumizane. Hii sio sababu ya kuumizana hii. Hii sio sababu ya kuumizana hii. Mimi nawaambia, mimi ni Mkristo, Wakristo kwa kipande kikubwa kwa kwetu kule, mimi sijawahi kuona aliyetupa nyama, aliyefukia ng'ombe. Ng'ombe wote wanaokufa kule kwetu, na 98% ya watu wa kijijini kwetu kule Kasanga ama Tukuyu, 98% wanaitwa Wakristo, aidha wa Roma au Waluteri au wa Moravian. 98% ya jamii iliyoko kule, lakini hajawahi kutupa ng'ombe. Huyo huyo mtu ambaye ng'ombe atakufa leo, kesho atakufa yeye mwenyewe, wachungaji watakuja na mishipi yao, watakuja. Ali Mosigwa alikuwa muumini mzuri, lakini juzi ametoka kulisha watu ng'ombe kibudu pasipo na tatizo. Kwa hiyo nikamwambia RCO, nikasema mimi ugomvi wanaoanza kusema unaikashifu Biblia hawajaanza leo, wana kisasi wengi, kwa sababu mimi sio mfuata mkumbo. Yaani mimi sio uwezi kanikokota hili tufanye hili tukaseme hivi, tutasema likiwa jema, likiwa baya, mimi nakugeuka. Siendi kukugeukia kule, na kugeuka hapa, utajua mimi sitakuwa na wewe. Kwa hiyo toka kipindi kile wachungaji hawa, wahubiri hawa waliniona kuwa ni adui wa Biblia, kwa sababu wao walichosema, walisema kutaka kuchinja wenyewe, tunaitetea Biblia. Lakini Biblia haijawahi kuagiza tuchinje wenyewe. Haijawahi. Biblia imesema kiuzwacho sokoni nunueni tu, kuleni tu bila kuuliza uliza. Nisoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mipango mlio nayo, sio ona unavyochafua dini ya Ukristo, unatetea Waislamu, dini ya makafiri, dini ya mashetani. Mimi huwezi ukanibadilisha kwa sababu ya kunipeleka polisi ama kunifunga ama kuniua. Hiyo jua tu. Mimi nyeupe ni nyeupe, cha kweli ni cha kweli, kiovu ni kiovu, nitakisema wakati wowote. Yaani jema analoweza kufanya Muislamu, mimi naliita jema. Anasema tumekusanyika viongozi wa CPCT, tumekusanyika, tumeona tangazo lako la kwamba mabinti wanapoolewa kuvaa Kuvaa shera kama amewahi kuzini, hapana. Tumekaa viongozi wa CPCT tumesema unazalilisha mabinti. Unasema my dear, kwani wewe ni binti kwanza mpaka unazalilika? Wewe ni binti na viongozi wako wa CPCT, nyie ni mabinti. Moja, mbili, tangazo lilisema sio Tanzania yote, sio Tanzania yote, sio dini zote, kwa hapa kanisani, kwa hapa kanisani, binti kama amewahi kuzini hapa hatavaa shela jeupe akifunga ndoa hapa. Mabinti wa hapa sio na wa huko kwenu. Sisi kwetu shela jeupe litatafsiri utakatifu au usafi. Sisi kwetu afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Yaani yule anayeonyesha wazi, mimi nilishakuwaga na tatizo. Sisi kwa Biblia tunayosoma hii, anayeonyesha matatizo yake na maovu yake kwa Biblia hii, huyo mtu atafanikiwa. Kwa Biblia hii sisi tunayosoma, inawezekana nyingine wanayo ya theolojia, ya vyuo vya Biblia. Sisi hii hapa, sisi hii, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye, azitangazaye, azionyeshaye, anayejitangaza dhahiri, mimi nimewahi kuzini. Sisi kwa Biblia hii atafanikiwa. Na huwa tunaiga, kuna watu waliwahi kufanikiwa. Akina Paulo tunaona anasema, mimi ambaye sikustahili kuwa mtume, mimi ambaye nililitesa kanisa la Mungu, mimi ambaye niliua watu wa Mungu. Amerudia neno hilo zaidi ya mara tano, zaidi ya mara tano, akilisema akijionyesha dhahiri wazi kwamba ni mimi Paulo niliyewahi kuua watu, niliyewahi kutesa watu, niliyewahi kuumiza watu. Tunaona ni Biblia hii ndiyo ambayo inaongoza watu waungame au watangaze. Lakini pia Biblia hii inataka uonyeshe matendo yako na ulivyoyaacha. Na ndio maana kipande kikubwa cha wahubiri lazima ashuhudie, lazima ashuhudie alikuwa mwovu kiasi gani, alikuwa mwovu kiasi gani. Jina la Bwana libarikiwe. Na aliachaje huo uovu? Ndipo mtu mwingine anapata imani kwamba bila shaka na mimi naweza nikaacha uovu wangu, na mimi naweza nikaacha mabaya yangu. Kwa mujibu wa Biblia hii, sisi hawa sasa hivi hawa nawaita machawa, wanasema usiseme habari za kwako, sema za Yesu. Naambia chawa, sikia, Yesu ni wema. Hata Yesu alipokuwepo, baba zako Mafarisayo, mashetani walimsema, kwa nini unajishuhudia mwenyewe? Kwa nini unazungumza habari za matendo yako wewe? Sema habari za Mungu. Akasema, nyie, Mungu ni mambo mema. Mungu ni kusema. Yesu alisimama akamwambia, nani anishuhudiaye dhambi? Ni mimi ni njia ya kweli na uzima. Yaani tabia zangu, namna ya kuishi kwangu ndo njia ya watu Wote wanaotaka kuja kwa Baba. Paulo anasema msimfuate Yesu. Katika Korinto wa kwanza 11 mstari wa kwanza anasema msimfuate Yesu, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Katika Wafilipi anasema tuangalieni sisi, tuangalieni na kuangalia sana wale wote watakaoenenda sawasawa na mifano tuliowapa ninyi. Katika Wathesalonike anasema maisha yetu, na Wakorinto, maisha yetu yamekuwa injili kwenu, yamekuwa kielelezo kwenu. Hatukuambia jambo lolote isipokuwa yaliyotendeka kupitia mikono yetu tuliyoyafanya. Tunawaambia inawezekana kuacha dhambi kwa sababu sisi tumeweza kuacha, na tunawaonyesha njia za kuacha. Kisema wahubiri waliongea mazuri walioyaweza ili kuwaonyesha watu njia za kuyaweza, ama waliongea vikwazo na magumu waliokutana nayo ili kuwaonyesha watu njia za kukwepa na kushinda vikwazo hivyo na kuendelea mbele. Ni mhubiri wa kishetani tu anayetokana na theolojia ya wazungu ya kishetani ndiye ambaye anajua Yesu ni herufi zile nne. Yesu ni tabia zako. Ukifanya jambo jema, ukifanya mambo mema, watu wanasema Mungu amejiinua hapa. Wanasema Mungu yuko hapa. Watu wanasema bila shaka wewe umeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya mambo mabaya au likitokea jambo baya, wanasema shetani kajiinua hapa. Wewe una shetani, wewe una mashetani. Shetani ni mambo mabaya. Yesu au Mungu ni mambo mema. Kwa hiyo kusema usihubiri watu, hubiri Yesu, hubiri Injili. Injili ni habari njema iletayo wokovu. Ukisema hubiri Injili, manake sema kilichopelekea ukaacha maovu, ili uambie watu waache maovu kwa njia moja, mbili, tatu, kama wewe ulivyoacha nini? Ulivyoacha maovu. Anyway, ni viumbe ambavyo jitetee unavyoweza kujitetea, jieleze unavyoweza kujieleza. Wao wamesha hapa, haiwezekani aweko mwanadamu atakayeishi kwa haki wakati sisi tumeshindwa. Wanachopambana nacho machawa hawa, wanachopambana nacho kujaribu kuchocheana kwa hivyo vyote vile. Mbarikiwa lazima tusambaratishe kanisa. Mutasambaratisha watu, sio roho. Hawa watu hawa polisi watawasambaratisha, hiyo sikatai. Jengo hili polisi wanaweza wakaliangusha, wakalichoma moto, wakateketeza vyote vilivyoko hapa. Hiyo nakubali, mimi sijawahi kukataa. Jambo la tatu nalokubali, huenda zaidi ya nusu ya watu walioko hapa watarudi kutenda maovu. Zaidi ya watu, yani zaidi ya nusu ya watu hawa, nina uhakika inawezekana watarudi kutenda maovu. Na furaha ya viongozi wa dini, furaha ya wanadini, furaha ya machawa ni ikiwa Mbarikiwa kanisa lake litaendelea kuwa na watu wema wenye tabia njema, sisi huku na vyuo vyetu huku tutaonekana ni mashetani. Kwa lazima lile kusanyiko la wale watu wema lile tutafute kila njia, tutafute kila njia lisambaratike.
Unajua polisi wakipiga marufuku pale, wakapiga utepe pale, wale watu watahama, wataenda kwenye dini zingine. Sikieni machawa. Yaani mtoto wa simba hanyonyeshwi na mbwa. Kanisa hili hawezi mtu akatoka kanisa hili akaenda TAG yoyote, Assemblies yoyote, Pentecost yoyote. Mtoto wa simba anyonyeshwi na mbwa. Yaani kwa vyovyote vile akifika pale atavila vimbwa vyote pamoja na mama yao. Na ndio maana kanisa hili hata usuasue vipi, ukienda kanisa lingine lolote unapewa cheo ndani ya wiki moja. Hata hapa mtu aanguke. Aliwahi kuanguka kijana mmoja Hezekia, akaanguka akaishi maporini humo, akaishi. Alipoenda dini nyingine yoyote ya holiness, alipofika tu kwenye dini ile wakampa uzee wa kanisa, wakasema tuhubirie. Wakati akaanguka zaidi ya miezi mitatu, anaishi maporini huko, anaishi wapi, anaishi wapi. Alipofika pale tu kusalimia, wakasema ni salamu ya aina gani hii? Ni kama salamu ya wacha Mungu waliokuwa wamesalia Yesu alipokuwa anaondoka. Salamu ya aina gani hii? Yule mchungaji akasema, ama ulitokea kwa Mbarikiwa? Ama ulitokea kwa Mbarikiwa? Akasema ndio, ila zaidi ya miezi mitatu nilishaacha. Akasema ndio maana, kwa sababu hii lafudhi ya wokovu huu aliye nao kwa sasa, kwa sehemu kubwa kati ya walio wazi ni yule jamaa. Yule jamaa shida tu anajiona, ila yule ndo aliyeokoka. Sema mna hiyo ya kujiona, hata mashetani wenu waliomuua Yesu nao walimtuhumu kwa hilo. Kwa nini wewe ujifanye huu Mungu? Kwa nini ujifanye huu mwema? Kwa nini ujifanye huu mtakatifu? Tujifanye, ni maisha ninayoishi. Sijifanyi mwema, ni maisha ninayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shauku ya machawa hawa, tufanye kila namna kanisa la Mbarikiwa pale itawanyike. Watawanyike. Watu gani? Dhiki zinazidi, mateso yanazidi. Tunawaona tu wapo kwenye ibada, lakini hawatujui. Hii serikali iko mikononi mwetu, tutafanya chochote. Lazima mimi nawaambia machawa, nawaambia, nawahakikishia, hii serikali itakuwa pamoja na nyie kwa mambo mengi. Swala sio tu itatawanya hili kanisa. Kuna watu wamekufa huko nyuma, nimeshaambia mwanangu amekufa. Shida ni hizi, shida ni haya, kumfahamu, mfahamu. Alafu katika haya majaribio ya kufunga kanisa, kuna watu watauawa, kuna watu watashikwa ovyo, kuna watu watapigwa ovyo, kuna watu watauawa. Mimi niwaambie machawa, kanisa sio Zumaridi, wala kanisa sio la kina Suguye. Wale wanajua wanachofanya. Kanisa la Mungu halijawahi kuzuiwa kuabudu, halijawahi. Yaani halijawahi. Kanisa la Mungu waliwaua, waliwaua, waliwafunga, walipowaachia walikutana, walikutana, walikutana. Alafu sio walikutana kwa kificho, walikutana wazi wazi. Sisi kitu kimoja ambacho nimesisitiza, nikasema wakifunga utepe hawa wakawa wanalinda asiingie mtu, msigombane nao. Omba barabarani huko, omba, mwambie Mungu, Macho yangu yameelekea Yerusalemu. Macho yangu yameelekea pale ambapo nilisikia neno lako, magonjwa yakapona. Macho yangu yameelekea pale ambapo nilisikia neno lako, nikaacha tabia chafu. Nina uhakika sio wote mtavumilia. Yaani hata nusu na hakika hamtafika. Lakini mtaondoka nyie tu ambao hamkukusudiwa uzima huu, hamkukusudiwa baraka hii. Na hakika wakiweka utepe hapa au siku moja wakaja leo shoti, leo tumekuja na maskari. Leo tumekuja na maskari walikuwa wa kutosha kabisa, wamejaa kwenye defender. Tumekuja nao hapa. Lakini alhamdulillah, vijana wengi maskari kwa kipande kikubwa wanafahamu huyu mchungaji ni mtu wa haki. Vijana wengi maskari wanafahamu pasipo na shaka, na hata ambaye wamejaribu kumficha anikabili bila kunijua historia yangu, anaweza kuniua na kuniumiza, aidha kwa sababu tu kaagizwa huyo mfanyie hiki, au hajanipa nafasi ya kunisikiliza hata dakika tatu. Akinisikiliza tu lazima avute pumzi, lazima aanze kuoanisha kati ya aliyoambiwa na ninayoyaongea. Na mara kadhaa kwa wale ambao wamebaki na sehemu ya ubinadamu au na karoho ka uchamungu, akisikia ya kwangu lazima inue simu aseme, ili muliniambia hivi, uhalisia na huyu mwenyewe anaongea hivi, ukweli uko wapi? Lazima uone hiyo. Sasa pale, unajua afande, pale. Kwa hiyo kwa kipande kikubwa mimi atakaye kuja kunidhuru na atakaye kuja kuniua mmoja hata nisikiliza. Hata nisikiliza. Mbili, atakuwa kaisha agizwa, usisikilize chochote, kitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Huyo ndo atakuja kunidhuru. Hata nisikiliza na hatafuatilia background ya maisha yangu. Hatafuatilia background ya maisha yangu. Itakuwa tu ameambiwa hilo hilo, tekeleza, fanya, huyo atafanya. Lakini atakayefuatilia background ya maisha yangu, maisha yangu kwa ujumla, hawezi kutekeleza baya. Hata akitekeleza, atatekeleza akiwa na nia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa narudia tena kuambia machawa kwamba jaribio la kusambaratisha hawa watu lenyewe hiyo sina mashaka, hakuna shida. Huwezi ukawa zaidi ya Biblia. Mitume wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, hatari ilipozidi walikimbia, Yesu akabaki peke yake. Lakini akasema utakaponirudia waimarishe wengine. Kwa hiyo katika hawa shida, dhiki, maumivu, taabu zitakapozidi zaidi ya nusu na hakika, ila wapo ambao watatawanyika hapa, wataenda miji mingine, watawasha moto mkali kuliko walivyokuwa hapa, kwa sababu katika kitu mashetani yote yaliyo ndani ya viongozi wa dini au binadamu yoyote, hata aliye serikalini, afahamu uwezo wa kuua mwili huo, magereza, mamlaka za dunia na za kidini, uwezo huo wanao, ila uwezo wa kuua roho. Unajua nikisema roho sio ile inayodunda, kuua spirit ya jambo fulani hususan jema, hiyo mwanadamu hayuko anayeweza kuua, hayuko, hajazaliwa hata kuja kutokea. Kwa spirit ya wema tunaoendelea nao, Maaskofu wote waandamane, hawataiweza. Watu hapa watatawanyika. Hiyo hakuna ubishi, hakuna shida. Watu hapa watatawanyika. Lakini huenda, na niwaambie kitu kimoja, kufungwa gerezani sio mwisho wa kanisa hapa. Mimi najua kitu ambacho tutaelewana na mahakimu, tutaelewana na polisi. Nitaambia kuna mambo mawili tu makubwa, mawili tu: kuniweka gerezani ama kuniacha niabudu. Ni hayo tu. Yaani mimi nikitoka gerezani au mahakamani, siku ile ile watakayosema usiende kuabudu. Kwa sababu mimi kimsingi hapa nakaribisha familia au watoto wanaotaka tuje tuongee habari za familia, watoto wanaotaka tuongee watoto kiroho. Sasa mimi ukija hapa ukawa tayari, mimi hapa ni nyumbani. Ukiwa tayari, nadhani na sheria nazo zina tafsiri zake, na wenyewe wanasema alimadamu jina halisomi. Na kuna kitu nimeona kinanukuliwa, sema na watoto wangapi, nasema wale wa kawaida ambao ndo sheria inawajua, sina hata mmoja. Kwa hiyo najua hilo akina Betha type, sio akina Sara, sio akina nani, sio yoyote unayesema akina Robert, akina Haruni, utasema sijui naishi hapa, hilo hawatalitambua. Kwa sababu hapo watakapokuja watakuja na document niliyoandika. Watakuja na document niliyoandika na watoto, sina mtoto kabisa. Sema hawa walioko hapa wamepanga. Wamepangaje kanisani? Sema hapana, nadhani
Kwani kupanga
hawana pa kuishi. Hawana pa kuishi, lakini ni uhakika kwamba kwa kuwa kusudi la mpinga Kristo, kwa kuwa kusudi la kupinga wokovu na haki duniani, hakuna sababu atakayolisikia. Furaha yao itakuwa, tutafurahi sana tukiona kina Makaveli wameanza wizi tena. Tutafurahi sana kina Prosper, kina Adonai wakianza madawa ya kulevya tena. Tutafurahi sana tukiwakuta mafiati, mabinti, wadada wanajiuza. Hapo ndo utasema tumefanya kazi ya serikali. Na ninawaambia wote mtakaofanya hiyo kazi, nahakikishia kufanikiwa mtafanikiwa, lakini sio kwa wote. Hivyo leo kijumla nilipigiwa simu kutoka jana kwamba natakiwa, na nilifahamu kabisa si kwa heri, ni kwa shari. Na leo basi tukaenda polisi, na tulipofika tukaanza mahojiano ya kawaida. Wakasema tunakushtaki ama tumepokea malalamiko ya kwamba unatoa mahubiri yanayoumiza dini zingine, unatoa mahubiri yanayoumiza viongozi wa dini. Kuna klipu hii hapa, hebu tuambie kwenye klipu hii ulimaanisha nini? Nikasema kwa hiyo mnafanya uungwana, kwa hapo mnafanya uungwana. Hii klipu ina vitu kama vitatu hivi nilifafanua humo ndani. Moja, zaidi ya mara tatu nimerudia rudia kusema Biblia yenyewe haina tatizo. Kilicho tatizo ni wanaofafanua Biblia.
Mbili, kuongea klipu hiyo, nimesoma Biblia yenyewe na kusoma kipengele ambacho yenyewe inasema mimi ukinisoma nalenga kuadilisha watu, kubadilisha tabia za watu na kutoa makosa ya watu. Mimi Biblia kazi yangu sio watu kutoa sadaka na kwenda kanisani na kuimba kwaya. Kazi yangu mimi Biblia ni kutoa makosa, ni kuongea makosa ya watu na kuyatoa. Hivi jambo la tatu, kabla sijaenda kwenye maudhui yaliyoko mle ndani, niliweka mfano wa kwamba mimi kwa kutumia Biblia nimefanikiwa kuona nguvu ya iliyomo kwenye Biblia, iliyomo kwenye maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia. Nimefanikiwa kuona ile nguvu ikiachisha vijana kuvuta bangi. Nimefanikiwa kuiona ile nguvu ikiachisha wazinzi kuacha uzinzi. Nimefanikiwa kuiona ile nguvu ikifanikiwa wale ambao hawajawahi kuzini mpaka wanaolewa wanakuwa bado hawajawahi kuzini. Nimetumia Biblia. Sasa huku kwingine wanapotumia Biblia ambako ni vigumu kumuona bikira, hii Biblia ilikuja kuharibu au kutengeneza? Kwa sababu kabla ya Biblia wazazi wetu wengi, mama zetu walikuwa wanaolewa wakiwa bikira. Kwa nini leo kwenye makanisa ya sasa ndio maana imeanza kulazimisha wote tuvaage mashera tuonekane watakatifu, lakini unaona tu mimaziwa imelala fetelelelele, kimelazimisha kuweka misponji na kuiweka hivi, unaona tu kabisa pale ni misponji. Nikasema kwa nini sasa hivi Biblia haijasaidia maovu kupungua? Narudia kusema tatizo sio Biblia, tatizo ni wanaofafanua Biblia. Hawajatokana na Biblia, wametokana na vyuo vya kishetani. Jambo la pili nilisema mle ndani kwamba baba zetu, mtu alipopata tatizo akipiga kelele za mwizi, walikimbia haraka kwanza kumsaidia hata kama wana uadui. Lakini baada ya Biblia, moja, watu hawatoki kwa sababu wanahofia uhai wake, lakini mbili, anaenda kumsaidia mpaka aone tunaelewana au hatuelewani. Kama kuna namna yoyote wanayotofautiana, anasema safi sana, safi sana. Nikasema, je, Biblia ilikuja kuleta ukatili huu tunaoona kwa wasoma Biblia? Tatu, nilisema katika ile clip kwamba baba zetu wakipata msiba au sherehe, kila jirani na kila anayekuja pale kwenye ule msiba kuna kitu alikuwa amebeba. Wakubeba mchele, wakubeba kabeji, wakubeba sukari, wakubeba chumvi, wakubeba kuni, wakubeba kilago, wakubeba yani chochote, wakubeba pesa, wakubeba nini. Sema kabla Biblia, misiba hata ikae siku 30, chakula kilikuwa kinatosha, sio cha mwenye msiba, cha wanaokuja kufariji na kulia pamoja naye. Lakini baada ya Biblia imeleta matabaka na makundi. Wauza mchele msiba wao utakuwa sawa na wauza mchele, wenye magari msiba wao utakuwa kama wa wenye magari. Umeleta matabaka kiasi kwamba kwanza pesa inayotolewa inatolewa pesa ile tu iliyokusudiwa, sio itakayobeba tatizo.
Wakisema kwenye msiba au kwenye sherehe tutatoa 500,000 au 1,000,000, haijalishi hiyo 500,000 au 1,000,000 itaisha kwa dakika 10, itaisha kwa masaa mawili. Wakishatoa wamemaliza. Lakini baba zetu kabla ya Biblia walikuwa wanatoa kitakachofanya ule msiba uende mpaka uishe, au sherehe iende mpaka iishe. Nikarudia tena kusisitiza, Biblia haina tatizo. Walio na tatizo ni wanaofafanua Biblia kwa msaada wa kishetani ambao nyuma yake iko theolojia. Hilo silijutii mpaka kesho, mpaka kesho. The end of the day nikasema katika kusema hayo yote, niliweka sasa mfano wa watu wangu kanisani kwamba sisi likitokea tatizo hakuna mchango maalum wa kwamba kila mtu lazima tumpelekee 100,000 au 50,000. Likitokea tatizo kanisani kwetu, linabebwa tatizo lenyewe, liwe la milioni 5, tuna uwezo nalo, tunalibeba lote. Ikitokea tukio, tunabeba tukio lote. Sisi hatuna kikundi cha wauza mchele kanisani, hatuna kikundi cha wauza sausage, hatuna kikundi cha wenye maduka, hatuna kikundi cha wafanyakazi. Sisi tuna kikundi cha watu wenye haki. Pale kanisani tunataka wanaotaka kuishi kwa haki. After that, tatizo likimtokea yeyote, hatuangalii uwezo wake, hatuangalii uwezo wake, tunalibeba tatizo kwa ujumla wake. Hii ndio iliyokuwa maana na kusudi la Biblia. Katika maelezo ya ziada, baada ya kwenda kuhojiwa, nikasema maelezo ya ziada, kila ninaposimama huwa nasoma Biblia. Nimeandika vitabu kwa kusoma Biblia, kwa mwongozo wa Biblia. Maisha yangu ninayoishi na tabia zangu zina reflect Biblia. Ikiwa naikataa au kuikashifu Biblia, nani anisaidie? Aniambie ikiwa naikashifu Biblia natumia nini? Kuna sehemu kubwa maskari pale waenielewa sana sana tu, akasema lakini sasa wewe unaongea makosa ya watu, ongea Injili. Nikauliza nikasema, sijui kama ni Wakristo au la. Sema nyie, kwa nini lazima muongee kasoro za dini nyingine? Nikasema ni madam umeona dini A imekaa hapa na dini B imekaa pale, jua huyu anaongea kinyume cha yule. Yaani nikamwambia wewe nionyeshe mhubiri yoyote, kwa sababu nilitaka pale amtaje Mwakasege ili nifungue klipu ya Mwakasege aliyehubiri akiwa Morogoro, akisema kuna watu wanasema jitenge na waovu. Watu wanasema jitenge na waovu. Mimi nakusomea andiko linasema kwamba inuka uangaze, inuka uangaze katikati ya waovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory to God, glory to God. Nikasema huyo huyo mnayemsema, cha kwanza na kuonyesha klipu anayopinga watu kubatizwa kwenye maji. Anasema hivyo sio vya lazima. Nitakuonyesha klipu ambazo anawaambia kwamba Mungu haangalii masuala hayo ya ubatizo. Anachoangalia si Roho Mtakatifu na mazagazaga mengine. Nikasema hiyo ni kashfa kwa mtu mwingine. Kwa tunaosoma Biblia tunamuona Mwakasege anaikashifu Biblia, kwa sababu Biblia hakuna mahala imeandika watu wakanyunyize maji kichwani. Biblia imeandika watu wakazame kwenye maji.
Biblia hii imeruhusu tutofautiane mitazamo na kupingana na kukemeana kwa kusudi la kunyoshana. Hii Biblia haijakataza mchungaji kukemewa, askofu kukemewa. Petro alikuwa askofu aliyeachiwa kanisa na Yesu, lakini Paulo anasema alistahili hukumu kwa sababu alichukuliwa na unafiki. Alikuwa mnafiki, alistahili makofi. Yesu alikemea wakuu wa makuhani, maaskofu na mafarisayo, walimu wa dini. Alisema manyoka, wana wa majoka. Soma vizuri maandiko, utasikia wapo wakuu wengi waliomwamini. Kwa maneno yale yale aliyowakemea, wapo wakuu wengi waliomwamini, isipokuwa sio kwa uwazi. Lakini Yesu aliongea vinini, aliwaita majoka, wana wa majoka, aliwaita mbweha, aliwafananisha na makaburi, aliwaita wanafiki. Biblia haijakataza mtu kuongea kasoro ya mtu. Inasema achukiaye maonyo kwa vyovyote vile, aonywaye mara nyingi akashupaza shingo, atavunjika ghafla na hatapata dawa. Mithali 28:23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Yesu asifiwe. Biblia imetaka tuonyane sisi kwa sisi. Kemea, karipia, onya kwa uvumilivu wote na kwa mamlaka yote, na mtu awaye yeyote asikudharau kwa sababu hii. Kwa kweli waliponisikiliza na good luck, walinipa nafasi ya kutosha ya kujieleza. Sema kila ukiingia huku hubiri injili, sema injili ndio hii. Usihubiri watu, anasema tunaongea yaliyotendeka kwenye Biblia tukiyafananisha na tabia za watu wa sasa, na tukimwonyesha mtu kwamba hapa unapopita kuna mtu alipita hapa kwenye Biblia aliumia. Zamani zote ambapo watu walihubiri, ama wewe leo ukienda kuhubiri utaongea na watu, utakataza mabaya wanayofanya watu. Sasa hivi kuna wimbi la watu wanasema wanakataza mashoga. Wale ni wa zamani. Au mashoga wa sasa hivi ni wa zamani, si ni watu. Alafu kuna watu viongozi wa serikali wanasema viongozi wa dini tusaidieni kukemea hili. Tutakemea akina Paulo waliokufa zamani, sio mashoga wa sasa hivi. Kwa hiyo kakitu ambako kana sound kanaonekana ni kama na viongozi wenu wanakaelewa, hako viongozi wa dini tukemee. Ila kale ka ubaya ule ule ambao aidha mna masilahi nao kwa namna moja na nyingine, au wale tunaowakemea wana masilahi nao kwa namna moja na nyingine, huo ni kusema watu. Hawa mashoga tunaowasema sasa hivi ni nini? Sio watu mashoga tunaosema sasa hivi. Hapo nikamwambia mimi sasa, mimi nimeenda mbali, mimi sikemei mashoga, mnisikilize. Mimi sikemei mashoga hawa wanaume kwa wanaume. Mimi nakemea ushoga unakotokea, ambalo najua sio furaha kwa wote naowakemea. Mimi nasema wanaotengeneza mashoga ni wanawake wanaokubali kuzini na waume zao kwenye mavi, kwa sababu atakapozini kwenye mavi na wewe, kila atakapoyaona mavi, Kwa mwanaume yoyote ataona pale napo panafaa kuzini, na atakapoenda kuzini kwa mwanaume yoyote, kuna kitu atakuwa anafanya kama anajisikia vizuri. Akiona fanya kama anajisikia vizuri, na yeye ataanza kusema hivi, kwa nini na mimi nisije nikaona alikuwa anajisikiaje? Kwa hiyo automatically hiki kitu kitasambaa, lakini kilikoanzia ni kwa mwanamke kukubali kufirwa ama kulawitiwa. Imo kwenye Biblia kulawiti na kufirwa. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9. Mwanamke au mwanaume unapofirwa hutaurithi ufalme wa Mungu. Inatakiwa ukemewe. Waliponisikiliza wakasema, mchungaji, hebu tu twende tukakague kanisani kwako. Nikasema kwa kweli karibuni sana. Karibuni sana. Yaani mimi ni mhubiri ambaye maaskari anasema mtu tunafanya kazi naye kwa wepesi sana. Tunafanya naye kazi kwa wepesi sana. Sababu mpaka tunavyoondoka hapo tunaenda kituoni kwenda kutoa maelezo haya ya mwisho ya usiku. Mimi nilikuwa mbele, badala wawe nyuma wanifuatilie, wakakatisha njia nyingine. Wakaenda wakawa wamefika. Wanasema huyu atakuja tu. Yaani huyu atakuja tu. Huyu sio wa kuwinda kwa nyuma, si useme atakimbia. Huyu hawezi kukimbia. Huyu anakuja tu. Yesu asifiwe. Kwa mwisho wa siku wakasema twende tukakagua. Nikasema twende tukapafahamu. Wana lugha nzuri sana maskari. Wanapokuchukua, hata wakichukua wanasema twende tu, kuna maelezo kidogo taenda kutoa. Hiyo ndio imetoka. Ama wanakuambia hebu twende tukapafahamu. Mimi nikajua kupafahamu wana lengo gani. Twende tukapafahamu. Wakasema karibuni sana. Hapa hamna shida, tunataka tu tukapafahamu. Nasema yaani karibuni sana. Basi tukafika hapo. Tulipofika kasema ni hapa. Cha kwanza, ili bango ndilo linalotoa utaratibu wa hapa kanisani pakoje. Naweza mkalipiga picha au mkalisoma. Sema aha, ndo hapa. Soma tu moja hivyo nakutana mawili matatu. Sema karibuni. Isipokuwa tu mtaturuhusu kidogo utaratibu wenu wa kisheria, kama kuna chochote mfukoni mwenu walau tuguse. Wakasema hayo ni haki yenu. Uzuri tulimkuta balozi hapa, tukamwita akaja. Wakasema hamtatusachi mia, tusachi balozi. Sasa basi balozi tusaidie hii kazi. Wakachomoa vyote, tukawasachi, kila walioingia humo tukawasachi. Tukasema sasa tuingie. Vijana wa polisi wametoa ushirikiano mzuri sana, na pasipo kinyongo chochote, pasipo maumivu yoyote, na wakiwa wanafahamu tunafanya yale kwa nia njema. Na walipofika tu hapa ndani, kwa vyote vile walivyoangalia, naamini waliona tu uwepo wa Mungu na haki ya Mungu na wema wa Mungu. Wakasema, mchungaji, ndo hapa kanisani. Sema ndo hapa. Kanisa lingine ni hilo hapo ndani, tulipoona humo tunajaa sana ama tunakosa pumzi, tukaona tuweke hapa. Kwa hiyo ndio hapa. Sema, mchungaji, tunaomba ofisini kwako ni wapi? Kasema karibuni pale pameandikwa Pastor's Office.
Sema pale ingekuwa inakutuma kamera pale, ili na mwingine anayeona awe anaona. Tukitaja mtu au tukitaja kitu, ni vyema kamera iwe inakiona. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema pale. Basi wakaingia pasipo na shaka. Kafika kabla hawajakaa, sema ndogo, mtu anasema yes, na hivi ndio vitabu nilivyoandika. Ndani ya mioyo yao haraka sana wakasema, kwa kweli na sisi tulichokuwa tumekuja hasa hasa kilichokuwa kimetuleta ilikuwa ni kujua undani. Kama mnaona anakosea mchukue tu, kwa sababu zoom out zoom in, kwa vyote vile atakuwa ana picha nyingi ngumu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakasema kwa hapa tunachotaka, tunataka tu tujue mafundisho. Yaani nadhani hichi kwa kesi ya sasa, kwa kesi ya sasa uhitaji ni huo. Basi haraka sana kafika kitabu cha kwanza kabisa ukawa mwongozo, kaangalia sasa, aka tutaenda kusoma aka vitabu, wakachukua pamoja na mwongozo, jumla ni vitabu 4. Akaacha kimoja tu nadhani cha sadaka na cha maombi. Wakaacha kutubu, sadaka na maombi mengi. Maombi mengi wamechukua maombi machache, wameacha maombi machache. Kwa hiyo wakachukua hivyo wakaviangalia. Nikasema kwa kweli mkienda kusoma nitakuwa nimepata kondoo. Yaani kitabu cha kwanza walichoona kabisa kitaenda kukutana na maudhui wanayojua nimekosea ni cha vyama. Hicho ndo kitabu nilichojua wataenda kuona upendo wa kweli wa Mungu juu ya wanadamu na kati ya wanadamu na wanadamu, upendo utakiwaje. Basi tu nguvu na muda ukuwepo, lakini ningewaombea wale vijana kwamba Mungu akawashike mkono mukasome vitabu hivi peji kwa peji, aya kwa aya. Lakini asante Mungu, waliposoma tu vitabu vile, walipoona tu vitabu vile, wakaona DVD kadha wa kadha, wakawa zikawa zinawakumbusha mambo kadha wa kadha. Sasa mchungaji, unaimba? Ndio. Zote za kwako na ni nyingi. Wakuta kila wanayochukua ina picha yangu, kila wanayochukua ina picha yangu, kila unaimba. Vitabu vyote tumeandika mwenyewe. Vyote. Basi kwa kipande kikubwa vijana kwa kweli, maskari wale walipanga mengi, wakaniuliza tu, unaishi hapa hapa? Wapi unapoishi? Sasa pale kuna kitu unataka uende ukaone humo ndani? Kijana akasema hapana mchungaji, hapana. Katoka akasema vyumba vyote kuna sehemu. Kaja kijana mwingine akasema tuingie humo kanisani humo tukaone. Naye alikuwa anaomba na wengine alikuwa anaomba. Wakasema achana nayo. Acha kabisa kwenda kuona. Acha. Acha ya kwenda kuona. Kifupi tumeenda tumetoa maelezo na baadaye tukamsubiri RCO. Akaja katika kuja, nasema na ananisikia na wengine watanisikia. Ni mmoja mtu ambaye kwa sehemu kubwa huwa hutuonyesha uso, si tuite wa kiaskari, ambao sisi tunaweza tukauita uso ambao tunauonaga kama ni wa kikatili hivi, yaani kama ni wa mtu ambaye iwe iwavyo kadhamiria kufanya jambo ambalo sisi tutaumia.
Lakini for this time akatukuta pale, na ndio atafahamu mimi kile utakachonionyesha hicho ujue ndicho kitatumika kufundishia watu. Kwa hiyo kwa ujumla nikakuta tu RCO anakuja nacheka, ameonyesha tu tabasamu na kiujumla okay, ingine si ni kutoa siri, lakini mimi I'm ready for anything anytime. Ya niko tayari kwa chochote wakati wowote. The way walivyoona mazingira, kwanza yule inspector aliyekuwa ananichukua maelezo akaniambia, mchungaji, tunataka tukuandike maelezo kwenye fomu ya onyo, wewe unasemaje? Nikasema ni mawili, kama umetumwa uniandike kwenye fomu ya onyo, huna unaloweza kufanya, andika kwenye fomu ya onyo. Ila kama ni utashi wako mpaka muda huu unajua mimi ni wa kuonywa au ni wa kupongezwa. Kwa hiyo sitaki kukuamulia, kukwambia nionye au usinionye, kwa sababu sitaki nikuulize wamekutuma, wamekupanga au ni utashi wako. Huko ni kudharau kazi yako. Kwa hiyo mimi nasema kama wamekutuma lazima niandikie kwenye onyo. Hiyo hatuwezi kupinga, utaandika. Lakini kama ni utashi wako kwa ulichochunguza, ulichokiona, una haki ya kujua ufanye nini, na kwamba ukiandika kwenye onyo inatakiwa dhamana, si ndio? Asha mchungaji, sidhani kama patakuwa na ugumu, sidhani. Lakini kwa sababu najuaga lugha za maskari ni tamu mwanzoni, uchungu unageukia mbele ya safari, basi tukawa tunajaribu kuandaa utaratibu, ingawa sijui maafisa watendaji na wenyekiti wa vijiji sijajua kama watatuvumilia mpaka mwisho wa sakata hili, kwa sababu kama ni barua wameandika za hapa hapa Mbeya, acha za huko kwingine, za hapa hapa Mbeya ndio kuna kucha, kwa sababu inaonekana tutashtakiwa kesi zaidi ya 500. Tutashtakiwa kesi zaidi ya 500. Na kwa kesi nyingi tusitarajie kwamba tutapata dhamana. Kesi nyingi haitawezekana, sababu inategemea tu nani ameichochea, akaichochea kwa makusudi gani, alafu nyuma yuko nani na viko vitu gani. Kwa hiyo asante Mungu, mpaka tunafika mwisho. Yule askari kwanza akawa anajua hatuna barua za dhamana kwa muda ule, akasema tu mimi naandika dhamana, wewe Ombeni na Alex mtamdhamini mchungaji, kesho mtaniletea barua za mtendaji. Kwa sababu nadhani alikuwa anafahamu tu mchungaji wa watu, mtu wa watu huyu hawezi kutoroka, watu wake hawezi kutoroka. Wamemkuta mhubiri hapa, mhubiri mwenyewe anawaona, tunafika na gari, anawaona alikuwa kule, ndo akawa anakuja akasogea, wakasema huyu ndo top man.
Ofisini ni mdogo, natakiwa kuingia watu wachache. Mhubiri kajipenyeza, kaenda kusimama katikati yao kwamba niliyesema yale ni mimi. Baadaye wakaanza kusema huyu ndio Masudi Top Manyota. Wakamwita, wakamhoji, akasema kweli wewe uliwahi kutunyima usingizi, ulitunyima usingizi, inabidi tukakuhoji. Wakafikiria wao wenyewe, wakasema tukuhoji leo. Wakasema hapana, pasa atakuja naye kesho, atakuja. Hawa hawakimbii, yaani hawa hawawezi kukimbia chochote, yaani chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kifupi, vijana maskari wametoa ushirikiano mkubwa sana sana, na kwa heshima kubwa sana sana sana. Kwa kweli sijaona anayenidharau, na hata akinidharau ujue anashughulika na mtu ambaye hajamsikia. Akishamsikia hainui tena dharau ya aina hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, ni kwamba hawa akina Emmanuel Ezekiel kila alichokifanya na wachungaji wote na maaskofu wote walio nyuma yake sio kitu cha kwanza. Niliwahi kuambia wachungaji hao walio kimya, maaskofu hao walio kimya, hawa lazima wanakwenda upande wa pili kutoa ushauri kwamba yafaa mmoja afe kwa ajili ya wengi, na kwamba Mbarikiwa anaharibu amani ya nchi. Kwa sababu kwa kipande kikubwa, kila ulipofika wakati wa kuuawa kwa mtu wa Mungu, alishtakiwa kwa mashtaka makuu mawili: anapambana na serikali au ameitukana serikali na amekashifu Torati. Stefano anauawa, alishtakiwa kwa mashtaka hayo mawili. Paulo anakamatwa na hatimaye kuja kuuawa, alishtakiwa kwa mashtaka hayo mawili. Yesu alishtakiwa kwa mashtaka hayo mawili. Naboth alishtakiwa kwa mashtaka hayo mawili. Kila aliyekuwa anauawa na alikuwa anashtakiwa na viongozi wa dini kwa shtaka hilo hilo, anatumia maneno yanayokashifu dini zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mfupi niwasomee maandiko hayo machache, niwasomee sababu wapo ambao watasikiliza klipu hii hawajasikiliza nyingine, wapo wanaosikiliza klipu hii hawajasikiliza klipu nyingine. Tuanzie kuuawa kwa Stefano, Matendo ya Mitume sura ya 6. Kidogo tu naongea kidogo, hata wale wanaosemaga msipige kelele, sijui wana kipimo cha sauti kiasi gani. Ukiona microphone hapa nilipoiweka, nimeweka mbali na natumia panchi ndogo ambayo kwa sehemu kubwa na uhakika kabisa kwamba ni panchi ambayo inatutosha sisi tu tuliomo humu ndani. Kwa wale wanaosema sauti isiwe kubwa baada ya saa 4, naamini kabisa kama watakuja wapime na vipimo vyao sauti kwamba sauti lazima iishie wapi, naamini sauti hii tunayoitumia hapa, basi dukani popote na baa popote, hii sauti inasikika kubwa kuliko hii. Kwa hiyo kama tu watakuwa na hilo ambalo wanalitaka, basi hilo watalifanikisha. Hebu soma mstari wa 13 kwa ajili ya muda. Kwa ajili ya muda. Matendo 13, Matendo 6 mstari wa 13.
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 13 inasema, wakasimamisha mashahidi wa uongo Waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru.
Wakasemaje mashahidi? Waliosemaje? Mtu huyu haachi. Sasa wa mic mwe mna balance. Kama aliyeko huko hawezi kubalance, nyie huko mna balance. In such mic inatakiwa isikike kwa toni Asipoweza kubalance mnambalansia, akiweza kubalance mnamwachia. Twende.
Mstari wa 13, wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru
Ndio. Wakasemaje? Walisemaje? Haachi kusema maneno ya kufuru
juu ya mahali hapa patakatifu
juu ya mahali hapa patakatifu.
na juu ya Torati.
Unasikia? Haachi kusema maneno ya kufuru juu ya, hebu soma mstari wa 11 pia, mstari wa 11.
Mstari wa 11 inasema, hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu.
Wakasemaje? Walisemaje? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa wanatafuta uhalali wa kumuua Stefano. Hawa wanaofanya haya, soma mstari wa 9 ujue ni watu gani. Mstari wa 9 unasemaje?
Mstari wa 9 inasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskandria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye.
Ehe. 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 Eh. Eh. Eh, mstari wa 12.
Mstari wa 12 nasema,
Eh. Wakawataharikisha watu.
wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza.
Ehe. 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 Wakampeleka mahakamani. Bwana asifiwe. Ni watu wa masinagogi na wa makanisa waliosema huyu anapaharibu hapa patakatifu, hapa nchi yetu takatifu, anapingana na serikali, anapingana na mamlaka. Nina hakika watu wa serikali mpaka muda huu mnanisikia. Yaani katika kitu ambacho mimi hamwezi kunibadilisha, hamwezi kunibadilisha kukemea uovu na kukataa uovu unaofanywa na mtu wa aina yoyote. Uovu ni uovu. Wezi hawa kama wameacha watu airport wamepona, basi na mwizi yoyote atakayeiba chochote popote, nikikukemea ukaacha, watu watapona. Viongozi wa dini au wahubiri kutapeli watu, nitauita ni wizi. Haijalishi utanitafsirije. Mimi wizi anayoiba askofu ni wizi. Wizi atakayeiba mpiga debe ni wizi. Mimi wizi ni kuchukua kitu kwa mtu ambacho hajui kama unachukua, hajakupa ridhaa ya kuchukua, na unavyochukua taumia, na hujakifanyia kazi wewe, huna haki ya kuwa nacho wewe. Mimi kwangu huo ni wizi. Kwa hiyo kwa hilo nasubiria kesi ya 4, ya 5, ya 10, ya 15, ya 40, ya 300. Niko tayari. Ila siku nikihubiri, jua nitahubiri uovu wa waovu na kuwaonyesha madhara ya uovu wanaofanya, bila kujalisha wewe unajiona ni mwanadamu na nusu au unajiona ni zaidi ya mwanadamu. Haleluya. Lakini swali linalohoji, Stefano aliwahi kukashifu Torati? Yesu hakuwahi kumchaji mtu chochote anapomwombea. Hawa design ya manabii wahuni wahuni, vijana wengi akina Mwamposa type hao. Hawa sio wanaoombea watu maombi baada ya watu kutoa kitu fulani. Hawa sio ambao tungesema wamekashifu Biblia, kwa sababu wanawalazimisha watu ama wanawaambia watu watoe kitu fulani ili ndipo waombee maombi fulani.
Wahubiri karibia makanisa yote kasoro hapa, karibia makanisa yote kasoro hapa. Wahubiri wote wanasema ukitaka kubarikiwa toa hela, nunua suti ya mchungaji, changa, nunua gari ya mchungaji, toa hela za jengo ukitaka ubarikiwe. Ila wahubiri wanapotaka wabarikiwe, wao hawatoi kwa waumini. Waumini wakitaka wabarikiwe wanawaombea, sema pita mbele tukuombee ubarikiwe. Wahubiri wanapotaka kununua magari ambacho ndo wanaita wamebarikiwa, wajenge nyumba, wanunue suti, wao wanachangiwa. Sema hizi baraka zenyewe zimetoka kwenye Biblia gani ambacho waumini watatoa hela, mhubiri utatoa maombi. Nyie sio ambao tungesema nyie ndo mnakashifu Biblia. Lakini kifupi, Stefano aliuawa kwa sababu ya ushahidi wa uongo wa watu design ya kina Emmanuel Ezekiel na watu sasa ambao wanajaribu kukata, kwa sababu Emmanuel Ezekiel ni mtu ambaye anafanya kile, aidha ana vipande 30 vya fedha au anategemea vipande 30 vya fedha. Ile ni kazi maalum, na ana kikundi cha wahuni wenzie ambao wanajaribu kumchochea kule kwenye Facebook, piga, pambana nao mpaka kieleweke. Wakija hao, huyo anayesema pambana naye mpaka kieleweke, akija huko msipigane vita roho mwilini, pambaneni katika roho. Sisi sasa hivi mmeacha injili ya zamani, nafanya kazi ya kujibizana na watu tu. Akienda ukiona jina hilo hilo, ukiona kule, hawa pambana nao mpaka mwisho, usiache. Akija huko nyamazeni, mwacheni Mungu. Unaiona hiyo ni kikundi, kikundi kihuni cha wahuni kilicho na kazi maalum. Lakini type hii ya kina Emmanuel Ezekiel ambayo kasema sema, mwisho wa siku wapo wanaounganisha unganisha tule tukripu, kwa sababu nia na madhumuni kuonekana huku mitaani kumetaharuki, wachungaji wavuana nguo, wachungaji wavuana nguo. Hey, hey. Basi wapo vijana wanajaribu kutafuta viewers na clip. Kijana mmoja ile anaitwa Mwenda Juu, wahi kuja hapa sema wewe ni baba yangu, na kuna mahali anasemaga baba wa Kyela. Ka comment leo kwenye clip moja wapo kasema baba baba, nikasema umemaliza kazi ya kuunganisha klipu ili mimi nichukuliwe hatua mbaya? Hajajibu. Sijui kama kwa mchana hajajibu, lakini alijibu. Nikasema sasa hivi mko kwenye project maalum, na wengine mtafanana na sisi kidogo atakuvaa ili onekane. Mnanipinga watu ambao tunafanana, tunaelekeana, tulikuwa tunakuelewa zamani. Lakini kwa ujumla, kesi hizi kwangu sio tatizo kuliko tatizo nililonalo. Mimi kwangu kufungwa gerezani sio tatizo kuliko swali nililonalo juu ya Mungu kuruhusu mashetani hao kumuua mtoto wangu. Katika vitu wanajisumbua mimi kunitafutia kesi za aidha kufunga kanisa Watu katika vitu wanajisumbua. Mimi kwa naongea na mtu anasema, mama, tumeshinda mpaka hivi tuko uraiani. Nikasema unautazama ushindi kwa mtazamo wa dunia sana. Mimi sio huyu anayeishi hapa. Hapa ni Mungu anayeishi. Mimi binafsi niko kwenye gereza linalopita gereza, nikiwa nasema ndiyo Mungu, kuna kitu nataka uufundishe ulimwengu kwa imani yangu mimi na mke wangu, lakini ungainipa kuchagua njia hii nisingalichagua. Sio tu nisingalichagua, mpaka dakika hii, mpaka dakika hii nasema siwezi. Nadhani mtu akienda kwenye mafunzo ya ukomando wakati ni askari, akishindwa mafunzo ya ukomando, sidhani kama anaondolewa kuwa askari, anashindwa cheo cha ukomando. Kwa sababu Mungu, mimi nilitaka kuwa miongoni mwa watu 20 bora, mafunzo yake kama ni haya, ili mimi nimeshindwa, siwezi. Mara kadhaa sijajua mnanitazama kwa mtazamo gani tukiwa magerezani ama tukiwa hapa. Nawahakikishia, mimi mwili wangu nikiwa pale huwa najaribu kuvuta hewa na baridi nayo nitakayokutana nayo, najaribu kuifananisha na maumivu nilionayo, nakuta bado maumivu yako juu ya baridi nitakayokutana nayo. Alafu mimi sio kivile, yaani mimi sio mtu ambaye eneo analoweza kuishi mtu mimi siwezi kuishi. Mimi hapana. Wanye hapa namuona, Tite hapa namuona. Kama watu watatu, wanne, watano hapa wanaishi, wanakula chakula, mimi nitakula. Yaani mimi pakiwa na sababu ya kula, mimi nitakula. Nawaambia wanangu, ushindi wangu mimi sio kuwepo hapa kanisani. Mimi sinaga ushindi wa kubabaisha babaisha, wa kuunganisha unganisha. Mimi ushindi wangu ni wa lisiwepo swali lolote na utata wowote juu ya Mungu tunayemwamini na Yesu tunayemkiri. Ni kweli Mungu hawezi kufanya mapenzi yangu, anaweza akaruhusu wakaniua. Naamini hata huko kuniua watakakoniua kutakuwa sehemu ya jibu la ukakasi wa swali hili. Lakini mbili, wanaweza kunifunga. Mimi simuhofii yoyote hapa kwamba nisipokuwepo utatawanyika. Mimi najua utatawanyika uliyetaka kutawanyika, ambaye hata ningekuwepo ungetawanyika. Katika kitu muondoe. Kuna watu wanasema, hey baba, usipokuwepo hatutaendelea. Sio nisipokuwepo, hata nikiwepo hautaendelea. Baba, kwenye mitandao wamezoea kukuona wewe. Sijawalazimisha. Hata nikiwepo nimewaambia wafanyage mazoezi wakati mwingine pakinoga, wafikage saa 1, wamalizage, wafikage mpaka mwisho wao wenyewe. Sijawalazimisha. Amen. Lakini sijajua Ni mimi nimeokoka sana au la? Siku zote nilizokuwa sipo, mtu anavyohubiri hapa, tumwangalie kwenye Telegram. Mimi nilikuwa nafanya ibada sana. Kuna siku alikuwa anahubiri Zawadi, kuna siku alikuwa anahubiri Eliudi, kuna siku alikuwa anahubiri Majaliwa. Tukawa tunasikia ama ushuhuda wa nani kapiga tu. Mimi nafahamu ushuhuda ule. Swala tu ninalowaonya wazee wa kuliwasha kina Robati, ninalowaonya, nisipokuwepo msijiachilie. Hata kwenye matawi huwa naambia usihubiri muda mrefu kama ninavyoongea mimi. Anzia kuongea taratibu, alafu unaona matunda yanavyoongeza. Yaani ongea muda mfupi mfupi. Ongeeni muda mfupi mfupi. Liwasheni nikiwepo, ninakuwepo regulator. Nisipokuwepo. Yaani pengine Robert ambaye alishaenda mbali ndo afike mawili. Lakini kimsingi ningetamani msivuke saa. Yaani hili narudia, nishawahi kuonya kule nyuma. Kuhubiri msivuke saa, mkivuka msivuke nusu saa ya mbele. Yaani ukifika saa, hata sasa hivi ukisimama saa 4:30, ukisimama saa 4 au saa 3:30, ukichelewa sana ishia saa 5. Saa moja iwe ya ujumbe wote uliotaka kuongea. Nusu saa au dakika 20 za mbele ziwe ni kusummarize ambacho ulishindwa kukiongea, kukiwemo na kusoma vitabu. Wekeni nguvu kubwa kwenye kuomba mara kwa mara. Wekeni nguvu kubwa kwenye, ndio maana pale mwanzoni huwa tunataka anaposimama tu mhubiri kwanza tuombe. Alafu kuomba mara kwa mara niwafundishe, sio lazima tunaomba lile la kuliwasha. Yaani wakati mwingine unaomba dakika 20, 30. Unajua tu kama patakuwa na neema nitarudi tena. Munaimba. Munaimba, ukiona wimbo ule umeenda kwa neema, munaomba. Mmeomba, unaona watu nguvu inapungua. Munaimba. Nenda hivyo, hakuna shida yoyote. Tukianza kuhubiriana saa 4:30 toka saa 3, tukahubiriana saa 5. Kikubwa maombi yale yawe ndani yake yana mafundisho. Na unaposimama sasa, wakati mwingine ukiona ni siku ya Jumapili pana wageni, kumbuka sana kufafanua tunavyoendelea kuomba ni kwa nini tunaomba hivi. Lakini kwenye matawi, kwa sababu ndio watu wengi wanaimarika, sio lazima wafike saa 4:30. Kwa Elibet tu ndo walikuwa wananyoka, wanafungua ibada toka saa 3 mpaka saa 8. Baadaye ndo akarekebisha kidogo wimbo wa kuabudu saa 3 mpaka saa 5 au saa 4 mpaka saa 5. Huko kwenyewe wamekulia bishi. Kwa hiyo mpaka kesho anawaangalia. Jana anasema watoto wangu nikija kupata neema nitakuja kuwaona. Alex akasema kwa kweli, katika comment zote hii tu ngoja nicheke nifurahi. Alafu akamwambia katika utani ambao haumo kikosi kazi ni huu hakunaga utani kama huu. Nasema hayo mtaelewana wenyewe. Sababu kikubwa tu mnalishana bisi hapo, hizo mtazitafuna wenyewe, lakini najua mwisho wa yote hakuna ugomvi wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi naomba mfahamu, ni kweli ni maajabu makubwa sana kutokufungwa mpaka sasa. Ni maajabu sana kutokufungwa, lakini kwa vyovyote vile kesi hiyo ya kuendesha taasisi bila kusajiliwa, hiyo wamekusudia kunifunga. Watabadilika tu njiani.
Lakini kesi hiyo anayosema nimesambaza habari za uongo, hiyo imekusudia kunifunga. Namwambia RCO na kesi niliyofungwa, asema hatuijui na hatuitambui. Kwa kesi ninayolalamika mimi hawaijui na hawaitambui. Isipokuwa mimi nitaendelea kulalamika na nitaendelea kusema hiyo ni kesi. Wasipoitambua sawa. Kwa hiyo katika kesi zote hizi dhamira yao ya pekee, sababu kuninyamazisha au kunituliza hilo haliwezekani. Yaani mimi ninyamazishe kufanya jambo ovu ovu baya, hilo kabla hujaninyamazisha nitaacha. Lakini jambo jema kitakachonyamazisha ni kifo tu. Kunifunga gerezani hujanyamazisha bado. Bado kule gerezani kwa vyote vile kuna watu, hata kama sitaongea, kuna watu watakuwa wakijifunza. Na kuongea ni lazima, kwa sababu wakuniuliza maaskari kiujumla pale nilipo lazima wasogee. Mchungaji tuambie. Na nikiona ameuliza kwa nidhamu, nampimlikia vizuri, kwa sababu nataka awe badala yangu, awe Sauli aliyefurahi Stefano wakati anauawa, alafu baadaye yeye akabeba kusudi la Stefano. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nina uhakika maaskari watakaokuwa karibu na mimi watakuwa na wakati mgumu, wakati mzuri sana kwenye maisha yao. Wafungwa wenye nidhamu watakaokuwa karibu na mimi watakuwa na wakati mzuri sana kwenye maisha yao. Na daima nitawaambia ubinadamu na uchamungu. Haleluya. Lakini pia ninaamini katika jamii huku yale niliyoyaongea yatazidi kuwa na nguvu kuliko nilipokuwepo. Kwa hiyo mimi niwaambie tuwe tayari. Tujitahidi kwa namna tuwezazo kuweza kujikinga na madhira yaliyokusudiwa. Lakini in case imetokea, maisha yataendelea. Nikiuawa, maisha yataendelea. Nikifungwa, maisha yataendelea. Na nina uhakika kabisa utakayeshindwa ulipanga kushindwa. Na sikulazimishi upange kuweza. Sikulazimishi upange kwamba mimi basi ngoja nipange kuweza. Hapana. Wewe haya unayoyaishi yakiwa na faida utayasimamia kwa gharama yoyote. Kwa ufupi na kwa urefu, tunashukuru Mungu sana. Mambo yako hivyo, na kwa leo tuishi hapa, lakini tusimame tukaombe. Kwenye matawi kwa njia ya mtandao, Mungu abariki sio kidogo. Hongereni sana kwa ustahimilivu wa kuwepo usiku huu na kusikia haya. Naona Chato bila shaka amepigwa vita, lakini kwa namuona mchungaji Sifa akiwa ako pale, yes. Namuona mchungaji Sifa nyuma ya Yusufu hapo akiwa ananyonyesha kondoo. Hongera sana kwa safari hiyo na kwa